Na walokole wengine. Sema tena amina hapo. Sema tena amina. Ndio maana Yohana 10:10 anasema mwizi haji ili kuiba, ni kuchinja na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili watu wawe na uzima, tena wawe nao nini? Tele. Hauwezi kuwa na uzima tele
kama shetani ana uhalali wa kukaa ndani yako. Angalia mwenzio usoni, mwambie wewe, tunajua umeokoka, umemnyima uhalali shetani. Sasa dakika chache tutaona kuna watu wataenda kuachiliwa uchawi. Kuna watu wako kanisani lakini bado roho ya uchawi ina uhalali wa kutumikisha.
Amina.
Ila wako wapi?
Ila wako wapi? Lakini roho ya uchawi inayo uhalali wa kuwatumikisha. Lakini wameokoka. Lakini roho ya uchawi bado inayo uhalali
wa kuwatumikisha. Fungua kitabu cha Luka. So Luka 10 mstari wa 17. Luka 10:17. Luka 10 mstari wa 17. Sema tena amen. Shika mwenzio mkono, mwambie Bwana asifiwe. Sema tena Bwana asifiwe. Una muda wa kuomba peke yako? Mwambie una muda wa kujitenga kuomba peke yako. Kuna mwingine ameokoka ila kuomba juu. Mwingine hata kulala anaporara anasahau kuomba. Hadi kwenye kula. Nimesahau kuomba. Anajua Mungu. Ila kila kasa amejaa neema Yesu, una uhalali wa shetani kwenda kukutesa. Ndio maana hata mandoto unayoota usiku ni ya kukimbizwa tu usiku. Maana shetani ana uhalali wa kwenda kufanya kutesa. Sema tena amen. Amen. Sema tena amen. Soma hiyo.
Luka 10 mstari wa 17.
Ndio.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Rudia tena.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Mwambie mwenzio, una uhakika jina lako lipo? Sema jina lako lipo.
Namuona shetani anaanguka kama umeme.
Sema tena amen.
Pengine ukisoma nasema, lakini yule anayeanguka kama umeme kwangu hana kitu. Hakuna tabia yoyote inayomvuta kuja kwangu. Kwa sitisiki anapoanguka kama umeme, kwa sababu mimi na yeye hatuna share.
Sema tena amina.
Kwa Kiswahili kingine, hana uhalali wa kuyasogelea maisha yangu, hata kama anashuka kwa nguvu kama umeme. Mimi si muovu kwa sababu hakuna kitu kinachompa uhalali anisogelee. My God. Sema tena amina. Hawa ni wanafunzi, na kipindi hicho kanisa la wanafunzi wa Yesu wako 70.
Sema tena amina. Kanisa la kwanza kupasuka lilikuwa la Yesu. Wanafunzi wa Yesu walifika 70, wakashuka. Sema tena amina. Walianzaga 120, waliporomoka wakaja 70. Sema tena amina.
Wakaporomoka
wakabaki 12.
Wakaenda,
mwingine akaishia njiani, wakabaki 11. Sema tena amina.
Likaendelea kushuka. Kwa nini? Shetani anafuata mahali alipowekeza Isa. Ndio maana sikiza, unaweza kuokoka, ziko tabia zinazompa uhalali.
Shetani haogopi kuhubiri. Haogopi kuhubiri.
Ndio maana wanasema tulitoa pepo. Shetani haogopi kutoa mapepo. Maana mapepo hayatoki kwa sababu mchungaji Ambwene ana upako. Yanatoka kwa sababu kuna jina.
Yesu analiheshimu. Ukisema jina la Yesu, anaachilia nguvu kwa ajili ya jina lake, si kwa ajili ya mwanadamu. Analiheshimu jina lake. Hata likitajwa na mlevi, mapepo yatatoka tu. Ndio maana leo unakuta ni mhubiri wa injili lakini ni kahaba, hata mapepo yanatoka, lakini ni mchawi. Watu wanafunguliwa. Usihangaike kufunguliwa kwa watu, maana mbingu zinaliheshimu jina lake. Mahali popote penye jina, wako malaika wanaolihudumia jina la Yesu. Hata likitajwa kilabuni, wale malaika huwa wanashukaga wale. Hata lingetajwa kwenye baa, wale malaika wanashukaga wale. Haijalishi maisha yako, lakini wewe na yeye mnao ushirika. Sema fire, sema power. Wewe na Yesu mna ushirika.